Wifi, mkojo umebana. Fanya haraka basi, kojoa tuondoke. Kojoa hata hapa tuondoke bwana. Ngoja kidogo, subiri, ngoja. Subiri. Fanya haraka basi Makulina. Nini? Nini?
Huo sio utemi, mtu chunga chako.
Bana mzee, unajua ngoja nikwambie kitu kimoja. Sawa.
Hata vitatu.
Mimi nimezaliwa hapa hapa. Nimekulia hapa hapa.
Nilijua hilo.
Hao wanaopotea ni watu ambao hawajielewi vile vile.
Yaani hujakosea kabisa. Na kila mara unagonga na magari unajifanya Bon Town. Lakini watu wa kutoka kijijini hawagongi na gari. Sasa nakwambiaje? Mimi kulia binafsi nimechoka. Kuweka matanga mimi nimechoka. Na afadhali uweke matanga lakini watu wenyewe wanapotea hivi hivi.
Sasa kama wewe kulia umechoka, sijui maswala sijui ya kufanya nini, kucheka umechoka, na mimi nimechoka ngonjera zako. Mimi acha nianze kwenye mizunguko yangu.
Hizi ngonjera. Hizi ngonjera, wewe nenda. Si uambiliki. Asosikela mkuu vunjika guu wewe.
Sikia mkuu vunjika guu.
Nenda. Nenda. Mtoto wa siku hizi laana tu. Sijui watoto wa vilabuni hawa. Yaani hata hawaeleweki. Sio watoto wa bange. Yaani hata hawaeleweki. Mtoto ameshindikana huyu. Haya tena ukuta huko kushauri yako.
Baba!
Hey!
Baba, baba!
Nini? Nini? Nini tena? Amka, amka, amka. Nini?
Baba, majanga.
Majanga? Kitu gani?
Shedi.
Shedi?
Shedi yani simuelewi, amedata yani. Chizi si chizi.
Kafanya nini?
Nikachanganyikiwa kabisa mimi hata simuelewi yani. Simuelewi kabisa.
Wapi?
Yaani anaondokea huko, wewe baba si tuondoke. Ai, nini umechoka, umechoka wakati tushafika. Tushafika wewe twende tu mzee. Mzee nawe. Umeona baba? Tulivyofika maeneo haya, si unaona hata viatu vyangu kiatu kile.
Ndio. Ndio.
Sasa tulivyofika maeneo haya, sijajua hata kitu gani ambacho kimemtokea.
Ndio.
Ghafla tu ndo akaelekea huku.
Kwenye mshimo?
Ha! Ndio. Lakini alikanyaga hapa.
We. Oya.
Niache!
Kwa vipi? We. Oya.
Niache!
We vipi? Mimi sinaongea nawe.
Niache!
We vipi? Hey! We! Oya.
Oh. Naam. Karibu bwana.
Asante bwana. Vipi?
Safi bwana, habari gani?
Habari sio mzuri bwana.
Vipi?
Habari mbaya tu bwana.
Kivipi sasa?
Kuhusu habari za kijiji, una habari ya taifa kuhusu kijiji hiki?
Sina.
Kijiji kimeharibika bwana.
Kuna mtu kakipiga shoka au kuharibika?
Sio maana yangu shoka. Maana yangu mimi mwenyewe watoto wangu hao wawili wamepotea. Keni kitafuta wapi? Na mtoto wa mdogo wangu yule kapotea. Kwa hiyo watoto hao Na ajabu wenyewe wanaopotea ni watoto wa kiume tu. Nikaona hakuna jambo lingine nije kwa wewe.
Umo kwenye mibuyu umemtafuta?
Kwenye mibuyu atakaje kwenye mibuyu mna majumba mle baba.
Ah, mtu wengine watundu anaweza kapanda juu ya mbuyu akakaa.
Apande juu ya mbuyu. Mbuyu unatisha, afu yeye apande.
Da. Mimi sijasikia, lakini ndo wewe ndo kwanza unaniambia.
Hujasikia?
Kabisa.
Tena umoja huyu. Majuzi tu. Shedi huyo. Majuzi.
Wewe una shauri gani sasa hivi?
Ehe. Ndio kama nimekuja kwako tupeane ushauri. Kijiji sasa hivi kinaendaendaje?
Sasa tupeane ushauri wakati mimi mtoto wangu hajapata hajapotea, sasa tutapeana ushauri upi sasa?
Kwa hiyo akipotea mwanao ndio ushauri utapatikana.
Ah, sijasema hivyo, nimesema tu mimi mwanangu hajapotea, sasa tutashauriana nini? Wewe ndio unaweza kuniambia jambo.
Mimi nishavurugikiwa. Akili haifanyi kazi wala ubongo. Ndio kwa maana nataka wewe unipe ushauri tufanyeje swala kuhusu hapa kijiji chetu.
Sasa hiyo ukienda kwa viongozi, maana kuhusu swala kijiji kwa viongozi ukienda ndo
hiyo yote sawa. Lakini kwanza tunaanza wenyewe wananchi.
Ah, si ndio mwananchi, si ndio wewe sasa?
Hata wewe mwananchi vile vile. Ndio kwa maana nimeanza kuja kwako.
Hapo inabidi kusubiri tu.
Mpaka lini?
Yote. Lakini nao watoto wako kama mfano makusudi. Kwa nini unapotea wote kama hivyo?
Makusudi?
Eh, kumbe. Sababu afadhali angepotea mmoja, kapotea wa kwanza, kapotea wa pili, wa tatu.
Makusudi, yani mtu afanye makusudi kupotea, asipajue kwake. Wewe unasema makusudi.
Ndio, sasa ndio hivyo mimi naona kama afanya makusudi. Anapoteaje mtu?
Ah. Kumbe wewe huna dhamira kunisaidia. Matokeo yake unazidi kunitia kwenye kidonda msumari wa moto. Yaani wanangu mimi wafanye makusudi kupotea. Huyo kuku mwenyewe apotei kwake.
Sasa ndo ajabu hapa. Mtu anapoteaje?
Sawa bwana. Ndio leo nileta hilo.
Basi pole bwana, utafanyaje?
Asante, nimeshapoa.
Unajua mambo mengine yanatokea, usije kitokea ndio hivyo nalipokea kama lilivyo.
Mimi naona ndugu yangu, sababu amenikuta mimi kwa wewe cheleko au sio?
Ah, sijajua bado. Pole bwana, utafanyaje sasa? Ndio shapotea.
Haya bwana. Sawa bwana. Mimi ndio nitapata msaada kwako, lakini matokeo wewe baada ya kunipa msaada au mbinu nifanyeje, wewe unasemaje kusudi?
Kwa hiyo hapo ulipo hata una la kufanya.
Yaani akili yote ishavurugika. Yaani akili na ubongo haufanyi kazi kabisa.
Oh, sawa sawa.
Haya bwana.
Haya, sasa kwa hiyo ina maana unasema akili imekuvuruga.